Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa asubuhi ya leo na siku ya leo kusimama mbele ya madhabahu yake kuyanena maneno ya uzima. Na ninamshukuru mchungaji askofu wetu kuhani wa madhabahu hii kunipa nafasi ya kuweza kufundisha neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi ni wakati mzuri wa kwenda kuliangalia neno la Mungu. Ninaomba sasa utulivu. Chukua Biblia yako, chukua daftari, kalamu, utaandika machache kati ya mengi ambayo yatasemwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, wewe ni mwema sana. Asante kwa wakati huu Bwana, umeendelea nasi, umeendelea kusema nasi mahali hapa. Lakini angalia sasa muda huu na saa hii ni wakati wa neno lako. Ninaomba unitumie kama chombo chako. Yesu Kristo, wewe ni mwalimu mzuri ambaye unaweza kutusikizisha neno lako. Nami ninasimama kinyume na nguvu zote za kuzimu, kila aina ya fujo na kila aina ya zote sauti za kuzimu, kwa jina la Yesu hazina nafasi ndani ya wana wako. Bwana, tawala na neno hili hakika likatutoe, likatuweke mahali salama. Ninakushukuru kwa pendo lako, utakuwa nasi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ninamwomba Roho Mtakatifu asubuhi hii nisihubiri, nifundishe kwa dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na somo ambalo nililipa kichwa kinachosema ya kwamba utendaji wa Mungu kwa watu wake, namna vile ambavyo Mungu anatenda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ya kwamba somo hili sijamaliza, naendelea kulikamilisha, lakini bado sijafika. Amina. Utendaji wa Mungu kwa watu wake, namna vile ambavyo Mungu anatenda kila itwapo leo, kila dakika, kila saa, kila siku, kila mwezi, kila mwaka, kila wiki. Bwana anatenda mambo makuu ya ajabu, na wakati mwingine akitenda kwetu tunaweza tusielewe kama ni Mungu ametenda. Amina. Amen. Lakini nikasema kuna mambo 10 ambayo Bwana anatenda kwetu. Kuna vitu 10 ambavyo Bwana anatenda kwetu. Nilipopata nafasi vipindi vilivyopita nilifundisha mawili, bado mengine yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nipite hapo kwa haraka, alafu kati ya hivyo tutachukua kimoja. Nikasema Mungu anatenda kwetu kwa kutumia mkono wake, yani mkono wa Bwana unahusika kuachilia mema yetu, unahusika kuachilia ulinzi kwetu, unahusika kwa kila chochote ambacho ni cha kwetu, mkono wa Bwana. Hilo ndio lilikuwa jambo la kwanza. Nikasema jambo jingine ni macho ya Bwana. Kitu kingine nikasema uso wa Bwana. Kitu kingine nikasema sauti ya Bwana. Kitu kingine nikasema mawazo ya Bwana. Kingine nikasema moto wa Bwana. Mungu anaweza kutenda kwetu kwa kutumia moto. Nikasema kitu kingine njia za Bwana. Nikasema kitu kingine akili za Bwana. Lakini kitu kingine sikio la Bwana. Yote haya yana maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokutana nayo huko kwenye vipindi vingine, tukipata nafasi, basi nitakusomea maandiko yaliyoko hapo. Lakini naomba tufungue kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6 na wa 10. Zaburi 33 mstari wa 6 na wa 10. Maiki ningeomba iende kwa wasomaji, Tumie muda mfupi tu kwa kipindi hiki. Zaburi 33 mstari wa 6 na wa 10. Utendaji wa Mungu. Mungu ni nani? Yuko vipi Mungu? Karibu mtumishi wa Bwana, katibu wetu wa kanisa. 33 Zaburi mstari wa 6.
Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linasema,
Inasema,
kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Hukusanya maji ya bahari chungu chungu, huviweka vilindi katika gara. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakaao duniani na wamche. Maana yeye alisema, ikawa, naye yeye aliamuru, ikasimama.
ikasimama
Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu.
ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu ambaye tunamsema siku hii ya leo. Ni Mungu wetu. Kila chochote unachokiona sura ya dunia, kwenye sura ya dunia ni kazi ya mikono yake, ni yeye aliyeumba. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuumba hivi nilivyovitaja hapa vimehusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo sasa tutaangalia uso wa Bwana. Uso wa Bwana, utendaji wa Mungu kwetu sisi kwa kutumia uso wa Bwana. Uso wa Bwana. Unajua? Amen. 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 Mtu anaweza akakuita atuleni, baada ya kukuita akakuangalia tu na wewe ukamwangalia, kwa sababu amekuita napaswa umwangalie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tangu amekuita zimepita dakika 5 hajasema chochote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hajakwambia chochote, ni kwa nini amekuita, bado unaendelea kumwangalia, kwa nini ameniita? Bwana Yesu asifiwe. Hajakwambia chochote, lakini ukiendelea kutazama sana uso wake utagundua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utagundua kwamba mtu huyu inawezekana kuna jambo baya nimetenda. Kwa kutazama uso wake. Kama ni uso wenye furaha utajua kuna jambo la furaha linatokea. Lakini kama ni uso ambao umebeba jambo baya, utajua kwamba kuna jambo baya ambalo limetokea. Bwana Yesu asifiwe. Uso wa Bwana. Uso wa Bwana. Uso wa Bwana ni uwepo wa Bwana maishani mwetu. Hutuangalia, hututazama. Ni uwepo wa Bwana. Hututazama, huangalia kuishi kwetu, huangalia kuononda kwetu, huangalia tunavyoishi, ndani yake tunaishije. Uso wa Bwana hutuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitabu vingi hapa, lakini naomba tusome Ayubu sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Amen. Ayubu sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Na Zaburi 27 mstari wa 8 na wa 10. Tusome vitabu hivyo, lakini kwa wewe unaandika, kuna Zaburi hiyo ambayo tumesoma sasa hivi 34:16 na 68 mstari wa 3. Uso wa Bwana ni uwepo wa Bwana, ni uwepo wake Mungu yeye kwenye maisha yetu. Hutuangalia, hututazama namna tunavyoishi ndani ya Yesu, tunaishije, namna tunavyotembea. Kwa hiyo unapotoka nje ya Yesu, unapotenda maovu, uso wa Bwana unakuangalia, unakutazama. Na wakati mwingine anaweza asiseme kitu, lakini uso wa Bwana unakuona. Bwana Yesu asifiwe. Uso wa Bwana unakutazama. Na sehemu nyingine neno la Mungu imesema wamebarikiwa wale wanaotafuta uso wa Bwana. Wamebarikiwa wale wanaotafuta uso wa Bwana. Kumbe uso wa Bwana upo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtumishi wa Mungu. Ayubu sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6. Na mwingine afungue Zaburi 27 mstari wa 8 na wa 10. Karibu.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Bwana linasema,
lakini sasa
nyosha mkono
nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwa Bwana, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake.
mkononi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya Ayubu tunayafahamu jinsi ambavyo alikuwa anaishi katika ulimwengu huu. Amina. Neno la Mungu linasema alikuwa ni mkamilifu, alikuwa amekamilika mbele za Bwana. Kwa hiyo Bwana alifurahi kujivunia mtu kama huyo, mwanadamu kama huyo. Na hata hivi leo Bwana anajivunia kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikamilika mbele za Bwana, ina maana unatangaza fadhili za Bwana kwa watu wake. Wapo watu ambao hawamtambui Bwana, wana mabwana wao, wana miungu yao, wana Mungu wao, wana watu wao, wana vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuenenda kwa Ayubu, shetani kila alikuwa akimgusa hagusiki, kila akijaribu havijaribiki. Maana Bwana alimwekea ukuta, ulinzi, wigo wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati anaendelea na safari zake za kuzunguka kama simba aungurumaye akizunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, ni wapi ambapo kuna njia apite hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuuliza, umetoka wapi wewe? Amina. Lakini neno la mstari huo ni mashitaka. Anasema ni kwa sababu wewe umempa vitu vingi. Hebu jaribu kuondoa kimojawapo, jaribu kugusa maisha yake, uone kama hatotoka kwenye uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke kwenye uwepo wa Bwana. Usitoke kwenye uwepo, usitoke kwenye uso wa Bwana. Bwana anajivunia wewe. Amen. Bwana anajivunia wewe. Uwepo wako Bwana anajivunia. Anasema gusa sasa. Anasema yote aliyo nayo yako chini yako. Alionayo yote yako chini yako. Amina. Yako chini yako. Akaruhusiwa. Lakini mtumishi wa Mungu hakuweza kutoka kwenye uwepo wa Mungu.
aliye hai, maana alimjua ni Mungu wa kuogofya, ni Mungu mkuu, mwenye uweza, mwenye kuponya. Zaburi 27, naomba nisome mwenyewe sasa. 27 mstari wa 8, neno la Mungu nasema, uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekukimbia. Moyo wangu umekuambia Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Mstari wa 10, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi. Amina. Haya ni maombi, lakini ni maombi yenye nguvu. Anasema okay, sawa, baba na mama wameniacha, na vipo vitu ambavyo vinaweza vikakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya wokovu ulio nayo, yapo mambo ambayo ulikuwa unayategemea yanaweza yakaharibika. Ulivyokuwa unategemea sivyo ilivyotokea. Ulivyokuwa unategemea kwamba utaishi nayo milele sivyo, yameharibika. Lakini ukiendelea kutazama, kukaa mbele ya Bwana, yeye anasema hatakuacha. Baba na mama ni nguzo kubwa kwa maisha ya mwanadamu, lakini anasema hata hao wanaweza wakakuacha, hata hao wanaweza wakabadilika, hata hao wanaweza wakawa sio msaada kwako tena. Maana Yesu anasema sikuleta amani duniani, nimeleta upanga kumfitini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ajili ya Bwana utafute uso wa Bwana siku zote, haijalishi ni wakati wa shida, ni wakati wa njaa, ni wakati wa kilio, ni wakati wa misiba, ni wakati wa namna upi unaotokea kwenye maisha yako, tafuta uso wa Bwana siku zote. Tafuta uso wa Bwana, unapatikana. Ni utendaji wa Mungu kwetu, anatumia uso katika kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapong'ang'ana kwenye uso wa Bwana, tunapong'ang'ania, tunapobaki kuwa hapo, amina, tunapoendelea kutafuta uso wa Bwana, wakati mwingine dunia itaona kama umechanganyikiwa. Unatoa milioni 1 kwa ajili ya kanisa. Uwe sasa ni mfano tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu wa karibu yako anaweza akasema umechanganyikiwa wewe, umelogwa, sio bure. Ni vile ambavyo unamtambua Bwana. Nasema yote niliyo nayo ni mali ya Bwana. Nimepata bahati tu kwamba ninayo, yapo kwenye mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unamtambua Bwana. Kwa hata dunia inaweza isikuelewe. Wakati unaposema unautafuta uso wa Bwana, unaweza usikuelewe. Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 na wa 6, andika hapo hatutosoma. Lakini ni kwa nini tunang'ang'ana tuutafute uso wa Bwana? Yako mambo hapa. Kuna vitu viko hapa. Kwa nini tutafute uso wa Bwana? Ndio ulinzi wetu. Ndio ulinzi wetu. Wamebarikiwa nao utafuta uso wa Bwana. Wamewekewa wigo wa moto, wamezungushwa, wanalindwa na damu ya Yesu. Maana ndani ya uso wa Bwana kuna damu ya Yesu. Amina. Kuna uhai. Kuna uhai. Na Bwana anaachilia uhai huo kwako. Kwa Hiyo basi lazima ulindwe. Watakutafuta kwa hila, hawatakuona. Watajaribu kwa njia zote kwa ubaya, hata kukuchonganisha. Lakini hata kama utaingia kwenye mitego yao, bado huko huko walikokusukumia kwenye mitego, Bwana atakuwa na wewe, uso wake utakuwa na wewe, hatakuacha. Tayari umekwisha ingia kwenye moto, kwenye jaribu, umekwisha ingia kwenye mitego yao, umekwisha nasa. Kwa akili zako na ufahamu wako huwezi tena, kwa nguvu zako huwezi tena. Hebu fikiria kama Ayubu angesema okay, sawa, ni majipu tu, nina mali nyingi zitanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haikuwezekana, maana kabla ya kupigwa yeye vilianza vitu vyake. Kushoto kulia, kitazama amebaki yeye. Haleluya, haleluya. Ulinzi wa Bwana. King'ang'ana mbele ya uso wa Bwana, yeye atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 46 mstari wa 7. Zaburi ya 46 mstari wa 7 na wa 8. Tusome hiyo, na iko pale juu pale, kama unaangalia iko pale. Na Nyakati wa kwanza 16 mstari wa 11. Ila tusome Zaburi mstari wa 7. Zaburi ile ya 46. Karibu msomaji. Mstari wa 7 na wa 8.
Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa majeshi ni ngome yetu. Bwana wa majeshi ni ngome yako. Tumesema uking'ang'ana kuutafuta uso wa Bwana, ukiendelea kuutafuta uso wa Bwana, yeye majeshi yake anahamisha kwake. Anasema katika uumbaji aliumba majeshi. Kwa Zaburi ile ambayo tulianza nayo 34, katika uumbaji wake, ndani ya kuumba aliumba na majeshi. Sasa hayo majeshi yanahamia kwako. Watakuita mchawi. Amen. Halogeki, haambiliki, hatafutiki. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anavyotenda kwa watu wake waliotoa maisha yao, waliojikana, walioachilia, wakaendelea kutafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo tunapoendelea kung'ang'ana mbele za Bwana tunapata ulinzi. Lakini kitu kingine, tunapoendelea kukaa kwenye uwepo huo wa Bwana hutufanya tuwe wenye furaha. Zile sura za kulia vilio zinaondoka, ile mikunjamano mpaka unaonekana kwamba ni mzee, kumbe una miaka 16. Makunjamano ya uso. Unajua uso ndo unaosababisha kuonekana kwamba huyu ni kijana, huyu ni mzee, huyu analia, huyu anacheka, huyu amefurahi au amechukia. Ni uso, wala sio mikono, wala sio miguu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatufanya tuwe wenye furaha tele mbele yake. Amina, amina, amina. Tunakuwa na furaha tele. Danieli sura ya 6 mstari wa 25 na 27. Lakini kuna Zaburi 68:3. Tusome Danieli. Tunakuwa na furaha tele. Tukiwa kwenye shida tuna furaha. Tukiwa kwenye huzuni tuna furaha. Unaweza ukasukumiwa sehemu ambayo ni ya hatari. Mtu mwingine akifika atakuwa ni wa kulia tu. Lakini uso wa Bwana unatembea na wewe hata ukikaa kwenye huzuni zao walizozipanga, wewe ni mwenye furaha.
Maana unajua, unamjua mtetezi wako yu hai. Watetezi wao wamekufa na hawajafufuka hadi leo, wako chini. Lakini mtetezi wetu, mtetezi wako yu hai hata sasa, yu hai na anaendelea kusema na wewe. Karibu Danieli 6:25 27.
Neno la Mungu linasema, ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu
Ndio.
watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai, adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
Amen. Hebu naomba uishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maagizo ya mkuu mfalme Dario. Lakini aliyekuwa na lengo hapo alikuwa ni mtumishi wa Mungu Danieli, ambaye alidumu siku zote kuutafuta uso wake. Lakini walitengeneza mitego, walitengeneza mashimo, walitengeneza kifo, walikitengeneza. Kuna vifo ambavyo vinatengenezwa. Kwa hiyo ikafikia mahala mpaka Danieli wakaweka sheria, mtu yoyote asipomwabudu atatupwa kwenye tundu la simba. 68 ile ya Zaburi mstari wa 3 inasema, bali wenye haki hufurahi na kushangilia uso wa Mungu, naam hupiga kelele kwa furaha. Danieli alitupwa kwenye tundu la simba, kwenye shimo, yani shimo hilo mfalme Dario alifuga simba akawaweka chini ya shimo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Akawaweka chini ya shimo, kila wakati anawapa chakula. Wahalifu walikuwa wanaliwa na simba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Danieli alitupwa mle kama mhalifu, lakini kilichofuata zilikuwa ni kelele za furaha. Maana siku zote aliutafuta uso wa Bwana na yeye Bwana hakumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili ni kwamba huachilia furaha kwetu tunapoendelea kudumu kuutafuta uso wake. Pointi nyingine inatuambia hutushibisha neema yake. Hutushibisha neema, tunashiba neema. Tunashiba neema, tunatosheka na neema. Tunashiba neema yake Yesu. Tunashiba ukuu wake. Tunapoutafuta uso wa Bwana tunashiba neema. Tunastahilishwa. Amina. Tunaingizwa mahali ambapo tulikuwa hatufai. Hey, kwani hata mume uliyekuwa naye ambaye unaye sasa ni neema tu. Haukuwa wewe, ni neema tu. Ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Kupata watoto ni neema tu. Kamuulize Hana. Kamuulize Hana, ukikutana naye huko muulize. Ni miaka michache tu, lakini vitisho alivyovipata vilikuwa sio vya kawaida. Kwa mtu ambaye hakuutafuta uso wa Bwana, kwa mtu ambaye hakuweza kumjua Mungu aliye hai, yamkini hata hiyo ndoa angeikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hutushibisha neema. Neema yake inatuponya, neema yake inatuweka huru.
Amen. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 40. Hutushibisha neema. Lakini jambo jingine, hutufanya tuwe wavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Hutufanya tuwe wavumilivu. Kwa hiyo kama ni tunda la uvumilivu linaendelea kudumu kwetu, kwa sababu tunajua, unajua unaweza ukavumilia kitu ukijua mbele kinachotokea ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unasikia mbele kuna kufa kufa, kila anayekwenda huko harudi, linarudi jina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utasema nimevumilia, bado zamu yangu, bora nikate shauri tu. Yesu siye Mungu. Yesu siye Mungu. Unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna kukataa. Hakuna kukataa. Amen. Amen. Hutufanya tuwe wavumilivu kwa magumu yote yanayotokea kwenye maisha ya wokovu, kwa magumu yote yanayotokea kwenye maisha yetu tunavumilia. Na neno la Mungu limeandika ya kwamba atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Unavumilia nini? Amen. Samueli wa pili mstari sura ya pili, Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Hapo ndipo nayapata maisha ya Hana. Alisema mtetezi wangu yu hai, yeye ni mwaminifu, ameahidi ya kwamba ataleta. Kwa hiyo akaendelea kuutafuta uso wa Bwana kila itwapo leo. Hakusikiza kelele za pembeni, alisema kelele hizi zinanichelewesha. Na wapo ambao wanaweza wakaendelea kupiga kelele kwa maneno yao machafu mabaya. Mwambie mnanichelewesha. Weka, ziba masikio yako, mnanichelewesha kuyafikia mema yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Paulo anahubiri Injili, nabii mmoja anasema, jamani, mnauona mkanda huu? Mwenye mkanda huu huko anakokwenda yameandaliwa mapigo mengi na vifungo, hatimaye anaweza hata akafa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alivyojaa ujasiri akimjua Mungu anasema nakufa nife, lakini nitakwenda kuhubiri Injili. Amina. Amina. Amen. Hana aling'ang'ana mbele za Bwana. Samueli wa pili sura ya pili mstari wa kwanza. Utasoma hapo mwenyewe. Lakini kitu kingine hutufanya tuwe wapya kila itwapo leo. Unapokaa kwenye uwepo wa Bwana, unapoendelea kuutafuta uso wa Bwana, Bwana anaendelea kukufanya kuwa mpya. Aliyekuona jana sivyo atakavyokuona leo. Leo umekuwa mpya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulikuwa na hasira nyingi, lakini akikuona kesho umebadilika, ni mwenye furaha kabisa. Amina. Yaani hapo ningekuwa ni mimi hapo, aisee ungenitambua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyangalie hayo, ni mpya kila siku, mpya kila siku, mpya kila siku. Na ndio maana neno la Mungu linasema Mungu huangalia mwisho tangu mwanzo. Kwa hiyo usiniambie kwamba mwaka jana mimi nilikuwa ni nabii, nilikuwa nikitabiri na yanatokea. Ehe, leo sasa inakuwaje? Nilikuwa mwimbaji mzuri huko nyuma. Oh, nilikuwa hivi na hivi. Leo ukoje? Mpya kila siku. Mpya kila siku. Kila wakati. Naomba sasa ili andiko tusome. Mathayo 17 mstari wa kwanza na wa 5. Wakati nakwenda kumaliza somo hili. Mathayo, karibu mtumishi wa Mungu, sura ya 17 mstari wa kwanza na wa 5.
Karibu. 17.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Bwana linasema,
na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua.
hebu achia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwanza hapo. Amen. Mmesikia hayo? Anasema akamtwaa Petro, Yakobo na ndugu yake, akawachukua kama alivyotuchukua, kama alivyokuchukua wewe. Akasema tumedumu hapa muda mrefu, hebu twendeni huku. Sasa siku hiyo Yesu yeye alikuwa ni kila wakati alikuwa anakwenda hapo kila wakati, lakini siku hiyo hakwenda peke yake tena, akasema twendeni. Akawachukua. Alipofika pale kwenye mlima huo, anasema sura yake ikabadilika, maana palikuwa na uwepo wa kutisha, palikuwepo na uwepo mzuri. Sura yake ikabadilika, uso wake ukang'aa, ukametameta, ukawa kama umeme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tamani, ni hapa. Ilikuwa kule mlimani. Sasa leo mlima ni huu. Jiweke vizuri, utaona namna gani Bwana alivyo. Utauona uso wa Bwana namna ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jiweke vizuri, jitunze. Sura yake ikabadilika, ikawa kama umeme. Mstari wa 4, hebu endelea.
Neno la Mungu linaendelea kusema, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Ndio.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, na kimoja cha Musa, na kimoja cha Eliya.
Amen. Amen. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba tunapoendelea kutafuta uso wa Bwana tunakuwa wapya. Maisha yetu yanakuwa mapya, roho zetu zinakuwa mapya. Hakuna uchungu tena, hakuna misiba, hakuna kilio. Hata kama yatatokea, lakini bado tu wenye furaha, tuko wapya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sura yake ikabadilika, mahali pale pakabadilika, wakatokewa Musa na Elia wakaonekana. Yako mambo ambayo hujawahi kuyaona, ni kwa sababu haujaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Viko vitu ambavyo hujawahi kuona ambavyo Bwana ameviandaa kwa ajili yako. Kaa karibu na Yesu, tafuta uso wake, utabadilishwa, yatabadilika. Amina. Kituo cha mwisho anasema hutufanya tuwe wenye hamu na kiu ya Bwana. Hutufanya tuwe na hamu na kiu ya, unasikia kiu ya kuendelea kutafuta uso wa Bwana. Unakuwa namna hiyo, hamu. Jamani, mimi kanisani. Unaenda wapi? Kanisani. Si kazini, ni muda wa kazini. Kanisani kwanza. Kanisani kwanza. Hamu na kiu ya kazi ya Bwana. Hamu na kiu. Bwana anaweka msukumo. Kuna vitu Bwana anaviweka kwako.
Ulize Ibrahimu, anasema umechanganyikiwa nini? Unaenda wapi? Bwana anajua. Kaniambia nitoke hapa, Bwana anajua. Kwa hiyo unakoenda hupajui. Yeye Bwana aliyesema nami ndiye anayejua na kwenda wapi. Kwa hiyo wakati anaanza kufungasha mizigo yake pale, hawakuamini kama anaondoka. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Weka hamu, weka kiu. Tusome andiko hili na tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu asubuhi ya leo. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa 5. Nyakati wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa 5. Bwana huachilia hamu. Bwana huachilia kiu ndani mwako unapoendelea kutafuta uso wa Bwana kila itwapo leo, kusoma neno lake, kukaa kwenye maombi, kuziba masikio yako, kufunga sauti za nje ambazo zinaweza kukurudisha nyuma. Bwana anaachilia. Nyakati wa pili 7 mstari wa kwanza na wa 5. Karibu.
Neno la Mungu linasema,
Amen.
basi Sulemani alipokwisha
Huyu ni mfalme huyu.
maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba, wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana. Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba wakatazama wana wa Israeli,
Uliposhuka ule moto
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
ni za milele.
Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana. Mfalme Sulemani akatoa
Sadaka.
sadaka ya ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000.
Ame, achia hapo. Yanaendelea hayo. Ni uzuri, ni namna gani ambavyo Bwana alivyotenda kwa watu wake, wao waliotafuta uso wa Bwana, waliokaa kwenye nyumba ya Bwana. Nyumba ya Bwana ilipomalizika kujengwa, Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana alidumu hapo, alishuka, utukufu wake ukaijaza ile nyumba, ukawepo. Wakaanguka kifudifudi, wakamwabudu Bwana, wakamwachia Bwana. Anasema hata makuhani wakashindwa kufanya kazi, maana utukufu ulioujaza ile nyumba ulikuwa sio wa kawaida, ukajaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaanguka, wakagalagala, wakamtukuza Bwana, wakamtolea Bwana sadaka. Hapakuwa tena na mgomo mwingine wowote. Kwa hiyo kama ni majivuno yalikwisha, kama ni kujiona yalikwisha, kama ni namna gani, hapakuwepo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Waliobarikiwa ni wale ambao wanaotafuta uso wa Bwana kila itwapo leo, na Bwana anaonekana kwao. Amina. Amen. Bwana akubariki. Nimefika mwisho wa somo hili.